Ni sehemu ya faida zinazotokana na miti. Hutumika kutunza kumbukumbu na kuwapa maarifa watoto. Wasemaji walisema, mali bila daftari hupotea bila ya habari. Hii ni Karatasi.
Mwalimu, let me say kwamba nashukuru kwanza kwa kunipokea.
Naam. Kabisa.
Nimemleta kijana.
Sasa shule gani unaleta?
Wewe
Umefanya wema mzee.
Shule gani?
nimekwambia usinivuruge wewe.
Shule yenyewe shule gani?
Bwana, mimi ni pilot wa kivita.
Najua.
Narusha jet fighters.
Ya.
Mimi ndege yangu nimeandika jina lake huyu.
Kwa upendo wa mwanao.
Wewe vipi?
Vipi mzee?
Naangalia mandhari kama mandhari yananilio yanaridhisha.
Mandhari yanalizisha hata mapepe dogo, una tatizo gani?
Huyu mtoto ana kesi ya kuiba picha ya Mama Samia.
Ala!
Kwa macho tu alishaipoteza.
Unacholesha kwanza, unacholesha.
Kwa hiyo bwana, mwanangu nimempa last chance.
Ya, kama ulivyomwambia.
Wewe wenzio wanayesoma wote wana vipaji vyao, wana akili zao, wana wazazi wao na wazazi wao wamepumzika. Na mimi nahitaji kupumzika ku fresh mind. Sasa nimekuleta katika hii shule. Ni inaitwaje?
Alhikma.
Nimekuleta hapa Al-Hikma, naomba mwanangu viatu. Huyu mtoto kwenye viatu kwenye swala anapita navyo. Viatu.
Hapa mzee wangu nikuhakikishie.
Ndio.
Watoto wote waliowahi kuja Manuza wameondoka hapa wakiwa na istikama.
Ndio. Nitashukuru.
Na wameondoka hapa wakiwa na kitu kichwani.
Swadakta.
Sisi tunawatengeneza watoto hata wakiwa aina gani.
Sawa.
Ninapokuhakikishia hapa boarding, wapo watoto walikuja na vichaa vyao vimebaki.
Sawa.
Umenipata?
Sawa.
Hapa atasoma, atapata kile ambacho mzazi unakikadiria kiwepo kwa mwanao.
Sawa. Exactly.
Na nikuhakikishie, Al-Hikma tutamfua mwanao na utaona mabadiliko baada ya muda mfupi.
Yes. Kweli. Kama nakufananisha wewe.
Si ndio mimi nilikuwa kule nilikutana na wewe, ulikuwa unamchanyanta huyu.
Thank you very much.
Yeah, na mimi nilitumia dialogue configuration psychological kwa sababu watoto hawa lazima kidogo hata mzazi akiwa na tempa, wewe nikajua ni mwanajeshi.
I know. Ndio. Yeah.
Wanajeshi ni watu wenye tempa kwa sababu wao ni amri.
Of course, yeah. Kwa sababu mtoto ni taifa.
Sasa dogo, nenda angalia nini room ile?
Eh.
Kuna mwalimu.
Room ndo nini?
Room ni chumba utakachokaa na ili na ni tranquil.
Room ndo nini?
Haya beba.
Mbona vyumba vyo
Wewe msikize mwalimu.
Nenda kule nisikilize. Atanyoka usijali. Wani kwani tunafoka hapa?
Mwalimu akikushinda somo ya panya.
Mende kunguni vinaomba.
Mpe akukausha. Moyo utapiga mara tatu tuf
Hapana. Nenda kule mwanangu.
mbona anazingua kwanza wewe?
tuf tuf.
Nenda mwanangu. Mwalimu Asmani.
Taking this boy, put the lock up. Nonsense.
Not lock up kwenye room bada.
In the room.
Sasa mzee wangu.
Yes.
Kama una mtoto mwingine wa kiume, unahisi kabisa ana changamoto, mlete Al Hikma.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Huyu kamata nyoka ninao mimi kaka yake huyu yuko mafia. Fundi mzuri tu. Mtoto ana kipaji huyo. Huyo mtoto kanilisi mimi si nimeza bomu. Huyo risasi 14 kafanya kama Big G. Basi sherehe tuonane next week.
Mashallah.
Magari ya kusini hayo.
Mashallah.
Magari ya kusini.
Al-Hikma Boys Secondary School ni shule ya bweni na ni ya wavulana pekee. Inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo kwa muhula wa mwaka 2026. Shule inafundisha masomo yote ikiwemo elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na kuhifadhisha Quran tukufu. Shule ipo Kigamboni Mikwambe. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Mlete mwanao sasa apate elimu na malezi bora ya kiroho. Al-Hikma Schools, never lose hope.